Hata kizi kwenye viwango vyetu ambavyo sisi tunataka atatupisha.
Yeah.
Na mmeona wapo ambao wametupisha kwenye dirisha dogo, wameingia vyuma ambao tayari wanaonyesha. Tuko serious. Ambao tunasajili katika wachezaji 10 tunapatia 8, wawili ndio tunaweza kukosea. Wenzetu wanakosea 10 katika 10 hawapati hata mmoja.
15.
Sasa kwa wachezaji 55 si 60 wamepata wachezaji watano si 10, yani na hawa yani hata kusema 10 hawajakizi vigezo, kwa sababu hao 10 wamekupa nini? Hakuna cha maana walichokupa. Kwa mfano sasa hivi tutasema Madunduko amepatia kwa Mali Jobe, sio Mali Jobe sio nini. Yule aliyomnyoa dread wanasema nywele dread zinamtia uzito.
Dula Mbabe.
Au yule Dula Mbabe wamepatia nini sasa? Hamna walichopatia. Yule Dula Mbabe jana kapigwa kitobo na ajibu.
So kuna Pacome kule, kuna Pacome
Na wao wanapakomwe yule
Macha.
namba 17.
Macha. Macha.
Na Godi Yanga hapa tuzungumzie ubora wa Yanga.
Pacome.
Watu wamekuwa wakitem sana Yanga katika eneo la ushambuliaji. Mpaka hivi sasa katika safu ya kiungo tu goli 35 wakichangia. Lakini katika eneo la uzuiaji kwa takwimu zilivyo, Young Africans wakiconcede goli 9 tu. Yeye ndo akiwa kinara kwa kufungwa goli chache. Akifuatiwa na Coastal Union pamoja na Azam wakiconcede goli 17, na huku akija mtani wenu Simba Azam goli 15, Simba goli 17. Huu ni ubora Yanga katika kuzuia na kushambulia. Hii nyewe mnahisi ufahari kwa namna gani?
Hassan, yani bora wewe, nashukuru Mwenyezi Mungu umeona thamani ya viungo wa Young Africans, umeona thamani ya ukuta wa Yanga. Lakini wapo wachambuzi wa Mongoli huko mtaani wakidunduka ambao wanapitishiwa 200 300, ukweli huo hawawezi kusema.
Hawezi sema.
Lakini wakienda Ulaya wakiona Manchester City kwenye ubora huo, wanasifia Manchester City kwamba wako vizuri kwenye eneo la kuzuia, wako vizuri kwenye eneo la midfield wakiwa Manchester City. Lakini ikiwa Yanga wako kwenye ubora huo hawataki kukubali. Sio kitu rahisi sana ambacho labda watu wanakiona. Yanga hii ambayo wewe unaiona ndani ya miaka mitatu ni unbeaten, mechi 49. Yanga mabingwa mara tatu, tunaenda kuwa mara tatu mfululizo. Yanga hii imemsulubu Dunduka chuma 5, kitu ambacho hakikutokea kwa miaka mingi, si ndio?
Na mechi ijayo 7.
Yani na mechi inayofuatia tunaweza kupiga 7 plus, 7 plus, usiseme 7 tu, 7 plus.
7 7. 7 7 plus.
Si umenielewa? Hebu angalia huo ubora ambao Yanga amefanya nao consistency kwenye kila maeneo. Sisi tuko bora. Mtu ambaye hataki kukubali. Nzengeli goli 9.
Yeah.
Sawa? Ukija Pacome Zouzoua kwanza, yani kutoka kwa Nzengeli njoo kwa Mudathiri goli 8.
Okay. Yeah.
Pacome goli 7.
Yeah.
Alafu nenda kwa Aziz Ki goli 12. Assist ni hao hao wachezaji hapo hapo wanazunguka. Yani utatoka kwa Yao Kouassi utaingia kwa Aziz Ki, itakuja kwa Pacome. Yani assist zimejaa kwenye eneo hilo hilo la viungo na wafungaji. Unaachaje kama mchambuzi kugundua kwamba Yanga wana timu bora? Yani wewe mpaka uanze kutishwa kwamba eti oh Yanga wakienda huku wakienda huku sumara sui mambo ya mikataba. Viwango ni vikubwa. Tunawasulubu watu wakubwa. Haya basi tumewafunga Belouizdad. Belouizdad nao wana mikataba kama hiyo ya Ihefu sio ya haya. Yaani Belouizdad alipopigwa chuma 4 naye ana haya kifuani.
Hapana.
Yule nani yule US Monastir. Si mpaka tunaingia finali ya CAF mpaka tunampiga USM Alger nyumbani kwake. USM Alger naye ana mkataba gani? Ana mkataba na GSM.
Hana.
Dunduka mwenyewe ana haya.
Kubalini kwamba Yanga tuko kwenye ubora. Kubalini. Na asiyekubali anatakiwa waombwe makofi, astahili kushangilia mpira. Brother, nakwambia mimi. Yaani mtu ambaye hataki kukubali kwamba Yanga wako kwenye ubora, hataki kukubali viwango vya Yanga, yeye anahisi kwamba ubora wa Yanga una demand na mikataba ambayo GSM anasaini na vilabu vingine.
Ni failure yao.
Huyu ana matatizo ya akili na anastahili kusulubiwa. Inawezekana mpira hatakiwi kushangilia tena.
Na goli Yanga, the history has been made. Leo Yanga akifunga goli 5, akitimiza timu 8 zilizofunga 5 na ni goli 40. Katika goli 40 akiconcede goli 2 tu, mechi dhidi ya mtani wenu na mechi dhidi ya Asat ya Djibouti. Hii inaonyesha ukubwa wa Yanga na jinsi ambavyo wapo kwenye form.
Fomu ni kubwa, fomu ni kubwa, na kwangu mimi niseme ni kitu cha kujivunia kutoka kwenye uongozi wa Young Africans, na hii mimi niwapongeze wanachama wa Yanga sasa hivi. Yaani huo ubora unaouona hauji tu ovyo ovyo brother. Young Africans mashabiki wake wanachama wanalipa kadi kila mwisho wa mwezi shilingi 2000. Wewe unaweza ukaiona ndogo sana, lakini na faida kubwa sana. Kwa mwaka ni shilingi 24,000. Ina faida kubwa kweli kweli. Ndio inayofanya tunasajili wachezaji walio bora. Viongozi wetu wanakuwa hawaumii kwenye kutumia fedha nje ya zile ambazo zinatokana kwenye Yanga. Mashabiki na wanachama wa Yanga waelewe, ambaye alipi kadi ya wanachama, huyo ndo anaiumiza timu. Wale wenzetu madunduka, kinachowaumiza wanasubiri mkutano mkuu ndo walipie kadi.
Sasa wewe ukisubiri mkutano mkuu, maana yake ni kwamba timu hapo katikati itaendelea kuzorota, itasajili wachezaji wa mchongo, wakamkumbe kamkumbe, wachezaji watakuwa wapati posho za mechi. Sisi wachezaji wa Yanga sasa hivi ukiwaambia katika kila mechi posho ziko vizuri. Kwa nini? Watu wanaingiza hela kwa wanachama wa Yanga, kadi za wanachama zinalipwa. Yaani hapa hakuna janja janja, hakuna sijui wa kumpongeza wa kumzunguka we. Wa kupongezwa ni mshabiki na mwanachama wa Yanga ambaye ana uhakika kadi yake ameilipia, na ndio hicho ambacho kinasababisha Yanga tunapata matokeo 5-5 kwa timu 8. Ndugu zangu waandishi wa habari, tafuteni klabu hiyo duniani kwa sasa hivi iliyopiga chuma 5-5 katika mechi 8 tofauti. Tafuteni. Tafuta kuanzia Madrid, Barcelona, Bayern Munich, Manchester United, sio Arsenal. Mnaona Arsenal wanajivunia msimu huu. Wako juu ya table kwenye ligi kuu ya Uingereza kwa sababu ya goal difference, si ndio? Na goal difference kashinda kwenye mechi 5 tu.
Ndio.
Mechi 5 tu.
Ndio.
Sio mechi 8. Yanga kashinda mechi 8 goli 5. Na wakiwemo Kolo yumo humo. Kama yani wanasema labda tunanunua, akae akijua na yeye labda kama alinunua kwa sababu naye kazoea kuuzauza. Maana yake si alishamuuzia Mo. Inawezekana kama walimuuzia Mo, inawezekana wakatuuzia na sisi. Kama na wao wametuuzia na sisi, basi wakubali tuko kwenye ubora ambao wakununua na wao tumewanunua. Lakini kama hatujawanunua wao, basi na wenzao hatujawanunua.
Bwana, kesho mtani wako atakuwa hapa hapa dhidi ya Singida.
Si walikataa uwanja. Wametapatapa we, wamerukaruka. Sasa walikosa huko viwanja huko. Si wangeenda kujichimbia hata Msumbiji wangeenda kwa ndugu yangu, wangeenda hata Msumbiji.
Tawazima uwanja.
Wakija Msumbiji tutawapa uwanja. So
Okra Magic vipi? Leo wametia chuma wakati mnamsajili.
alafu katika usajili wake walisemaje?
Utovu wa nidhamu.
Mlevi.
Alafu akasema
Utovu wa nidhamu nachojua.
Utovu wa nidhamu wa Okrah ndio ule wa kuwafunga wapinzani. Yaani anakutesa. Umeona Onyango alivyoteseka mpaka akawa anakolomea enzie. Ule ndio utovu wa nidhamu wa Augustine Okrah. Yaani spidi, kukutangulizia mbele, kukunyangua nyangua, kumwaga majalo. Ule ndio utovu wa nidhamu wa Augustine Okrah. Huo mwingine ambao wao walikuwa wanausema saa hizi, ndugu yangu Mzalamo, ndugu yangu Dr. Mohamed, yale mliokuwa mnayaongea mumuone Augustine Okrah ambaye mlikuwa mnamzungumza. Hii ni Yanga Club above all.
Asante. Njoo.